RIPA Bwana Ludovick Uttoh amesema watendaji wakuu wa taasisi za umma wanatakiwa kubadilika ili kuendana na masharti ya mikataba na wakandarasi wanapotekeleza miradi ya maendeleo. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati taasisi yake ikitoa mafunzo kwa wakurugenzi watendaji na wa taasisi za umma pamoja na binafsi, Uttoh amesema kuwajibika kwao ni pamoja na kuwalipa wakandarasi kwa wakati ili kuepuka kurundikana kwa faini zinazotozwa baada ya kukiuka mikataba. Naye mkurugenzi wa utetezi na maboresho wa taasisi ya LHRC Anna Hega amesema wakurugenzi wengi wanashindwa kuwajibika kwa kuwalipa wakandarasi kwa wakati kutokana na kuweka bajeti ndogo kulingana na hali halisi ya thamani ya miradi.
Na tunatarajia, na ndio kinachofanyika sasa hivi, hata serikali ya awamu ya tano hii nani ya utumbuaji ni nani inayofanya watendaji waone kwamba wanapaswa kuwajibika zaidi kwa majukumu waliopewa. Ukitumbuliwa ni kwamba anayekutumbua hajaridhika na utendaji kazi wako, hajaridhika na uwajibikaji wako. Kwa hiyo sisi tunaona kama moja ya udhaifu uliokuwa mkubwa ni uwajibikaji mdogo. Ya. Kwa hiyo na uwajibikaji wakati mwingine unakuja natural, wakati mwingine unalazimishwa on a person.
Na tutaendelea kujifunza mambo ya compliance. Compliance maana yake ni kwamba ni kufuata sheria kwenye mambo mbalimbali. Kwa mfano kwenye masuala ya kulipa kodi, kwenye masuala ya kuandikisha ile registration za asasi mbalimbali au za idara mbalimbali za kodi na kadhalika. Kwa hiyo tutajifunza mchana, lakini kwa asubuhi hii tumejifunza hiyo swala la gharama, kwamba gharama zinaongezeka pale ambapo serikali inakuwa haijalipa fedha kwa wakandarasi kwa wakati unaotakiwa.